Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Shukran sana kwa wewe ambaye umetufollow kupitia Instagram page yetu pale @RickMediaTZ, lakini pia kwa wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, sisi tunasema asante sana. Karibu na uendelee kuwa mwanafamilia wa Rick Media ili uweze kupata mastori tofauti tofauti ambayo yanakuwa yana trend. Hii ni E-Trending, Entertainment Trending, story zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend, basi hapa ndio mahala pake, au sio? So kitu ambacho kinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na album ya Juma Jux, au sio? Jana tarehe 1 mwezi wa 11, Jux amezindua rasmi album yake na kuiweka katika platforms tofauti tofauti, lakini before kuizindua jana na kuipublish, aliweza kufanya party ambayo ilikuwa ni ya kuwasikilizisha watu ngoma ambazo zipo katika album hiyo hapo, na Rick Media tulipata nafasi ya kwenda pale na tulizisikiliza ngoma zile pale. Ngoma zilikuwa kali sana na watu ambao walikuwa pale waliweza kusifia album ile pale. Lakini pia ukiachilia mbali album, Jux aliweza kuzindua collection ya vitu vyake vingine kama vile viatu, boxer, lakini pia vile vile na t-shirt. So jana kupitia Instagram page yake Jux aliweza kuandika maneno mengi hivi marefu marefu. Unajua mtu anapofanya kitu ambacho imekuwa ni ndoto yake, basi lazima atataka kushare na mashabiki ama na watu wake wa karibu kitu ambacho amekuwa akifeel ama kitu ambacho amekuwa akikiwaza sana, unajua. So Jux katika page yake bwana alianza kuandika kwamba tarehe 1 Novemba 2019, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu, marafiki zangu, timu yangu, mashabiki zangu na wote waliokuwa nami katika safari yangu ya muziki tangu siku ya kwanza na wote wanaoendelea kunisupport kila siku kwa hali na mali, naomba niseme asanteni sana. Lakini pia akaendelea kuandika kwa kusema kwamba The Love Album, kwa sababu album yake inaitwa The Love Album, ni kitu kikubwa sana kwangu. Naweza kusema kama ingekuwa ni chuo basi hichi ni cheti changu. Hii ni album yangu ya kwanza toka nimeanza muziki, ilikuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu kutimiza hili, na leo Mwenyezi Mungu amenisaidia nimekamilisha. Ndani ya album hii nimeweka asilimia nyingi sana ya maisha yangu na maisha ya watu tofauti, nikiamini kwa namna moja au nyingine itahusiana au kuwagusa mashabiki wangu kwa njia tofauti tofauti, au sio? Kwa hiyo amekuwa akielezea ni kitu gani ambacho kimemsukuma, lakini pia kutoa shukrani kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport. Unajua ni watu wachache sana ambao wanakumbuka watu ambao wamekuwa wakiwasupport katika safari zao tofauti tofauti, iwe kwenye muziki, iwe kwenye filamu ama katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo akaendelea kwa kusema kwamba nimesema The Love Album ni sehemu ya maisha yangu halisi, kwa sababu nilipoanza safari ya maisha yangu ya muziki nilisema album yangu ya kwanza nataka iwe ya mapenzi tu, sababu naamini upendo au mapenzi ndio kitu kikubwa duniani, maana bila upendo sifahamu binadamu tungekuwa tunaishi vipi, au sio? Kwa hiyo album yake ya kwanza Jux ametaka iwe ya mapenzi, na tumeshamzoea Jux, nyimbo zake nyingi zinahusisha mapenzi, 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 au sio? Kwa hiyo kwenye album yake hii ya kwanza ambayo ni The Love Album, hata jina lenyewe linajieleza, au sio? Ameona kwamba album yake ya kwanza ihusishe mambo ya mapenzi tu, ngoma za mapenzi, na ni kweli amefanikiwa kwa asilimia 99. Lakini pia akaendelea kuandika kwamba nimepitia vitu vingi sana katika mahusiano yangu, nimewahi acha, nimewahi achwa, nimeshawahi kudia, nimeshawahi kuliza, nimeshawahi kuumizwa, nimeshawahi kuumiza, nimeshawahi penda sana, lakini pia nimeshawahi kupendwa sana. Katika mambo yote haya yamenifanya niwe imara na bora zaidi. Lakini pia akaendelea kwa kuandika kwamba kwa nafasi za pekee kabisa napenda kuwashukuru sana Jackie Cliff na VANESSA MDEE, au sio? Jackie Cliff alikuwa ni mpenzi wake kipindi cha nyuma, na huyu dada bwana alikamatwa nchini China akiwa na madawa ya kulevya, kwa hiyo yuko kule na yuko jela, lakini hatujapata taarifa zake kama ametoka au vipi, au sio? Huyu alikuwa ni mpenzi wa Jux na alikuwa ni mwanamitindo kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini pia VANESSA MDEE huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania na Anafanya vizuri vizuri sana. Ni moja kati ya wanawake ama wasichana kutokea nchini Tanzania ambao wanafanya mziki mzuri na wamekuwa recognized kupitia tuzo tofauti tofauti, lakini pia nchi mbalimbali amekuwa akimfahamu na amefanya kolabo nyingi na wasanii kutoka nje ya nchi. Lakini pia kitu ambacho hufahamu ni kuhusiana na Vanessa Mdee kwamba yeye ni mtangazaji, alianza kwenye utangazaji alafu ndo akaenda kwenye muziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejaliwa vipaji na anafanya vizuri vizuri sana. Kwa hiyo kupitia maneno ambayo ameandika JUX jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuwashukuru ma-ex wake kwa sababu Jackie Cliff ni ex wake. Baada ya Jackie kwenda jela, unajua mtu hawezi kukaa tu mpweke miaka yote. Kwa hiyo aka fall in love na Vanessa na wakawa kwenye mahusiano kwa miaka mingi, wamekuwa wakiachana, wamekuwa wakirudiana na vitu kama hivyo, na mpaka sasa hivi kwamba kila mmoja ana maisha yake. So JUX ameona sio mbaya kama atampa shout out Vanessa kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa katika mahusiano naye. Unajua ni wachache sana ambao mtu anaweza akamshukuru ex wake. Unajua katika mahusiano, unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavifanya wewe pamoja na mpenzi wako, lakini unapokuja kuachana kila mtu anakuwa ameshika hamsini zake, unasahau tena fadhila ambazo mmekuwa mkipeana kwamba mimi bila yule nisingefika hapa, lakini inakuwa ni ngumu sana kusema hivyo kwa sababu unahisi labda utampa kichwa sana, atajiona sana huko aliko na vitu kama hivyo. Lakini kwa JUX imekuwa ni tofauti baada ya kuwashukuru hawa waliokuwa wapenzi wake. Kwa hiyo akaandika kwamba kwa nafasi za pekee kabisa napenda kuwashukuru sana Jackie Cliff na Vanessa Mdee. Nimekuwa kwenye muziki ni miaka 10 sasa. Miaka 7 yote nimekuwa nao kwenye maisha yangu. Asilimia 75 ya maisha yangu kwenye mapenzi, kwenye mabano akaandika mahusiano, ni wao. Nitakuwa muongo nikisema nimesahau au sijajifunza kitu chochote kutoka kwao. Kiukweli wana mchango mkubwa sana kwenye The Love Album. Sana sana Vanessa Mdee. Umeona? Kwa hiyo Vanessa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye album ya Juma JUX, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati wako kwenye mahusiano, wakati Vanessa anashughulikia album yake, JUX naye alikuwa anashughulikia album yake. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana. Unajua kwenye mapenzi wasanii wengine, mtu anapokuwa kwenye mahusiano na msanii mwenzake au celebrity mwenzake, mmoja atataka yeye ndo aendelee kufanikiwa alafu mwenzie adidimie, au sio? Lakini kwa upande wao imekuwa tofauti kwa sababu kila mmoja amekuwa akimsupport mwenzie na mpaka kufikia kwamba album zao zikakamilika. Na kama hivyo Juma JUX ambavyo anasema kwamba sana sana Vanessa Mdee kwamba anamshukuru sana. Kwa hiyo akaandika pale, Vanessa Mdee, thank you so much mama, pia nakushukuru sana my love Nayika, ambaye huyu sasa ndo mpenzi wake mpya. Anasema kwamba umekuja kwenye kipindi kigumu kidogo kwenye maisha yangu, nilikosa muda wa kutosha kuwa na wewe ili nikamilishe album hii, ila kwa upendo wako mkubwa ulinipa nguvu na kunielewa mpaka nimemaliza album hii. Najua sio rahisi but umeweza, na kupenda sana, umeniweza, au sio? So hayo ndo maneno ambayo JUX ameweza kuiandika kupitia Instagram page yake. Lakini the good thing ni kwamba album ya JUX bwana imepokelewa kwa kishindo sana, kwa sababu watu wengi wameweza kuisikiliza. Imetolewa jana ambapo ngoma zote zimewekwa mle, lakini imepata mwitikio mkubwa sana, watu wameipokea vizuri, watu ambao wanapenda sana R&B, watu ambao wanamkubali JUX, mashabiki na watu wa karibu wameweza kuipokea vizuri. Sasa album ya Juma JUX The Love Album imepokelewa vizuri sana. Ndani ya masaa 24 ilikuwa imeshasikilizwa mara 1,400,000, ambapo huku ni kwenye mtandao wa Audiomack na zaidi ya 50,000 kwenye mtandao wa Boomplay. Kwa hiyo watu wameweza kuzisikiliza ngoma ambazo ziko mle, na album hiyo ya JUX kama ufahamu ni ina nyimbo 18, ambapo humo ndani kuna baadhi ya nyimbo ambazo ameshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini mmoja kati ya wasanii ambaye ameshirikishwa humo ni Diamond ambaye amefanya naye wimbo ambao unaitwa Sugua. Tumekuwa tukiona teasers nyingi sana, video clips ambazo zimekuwa zikisambaa ikiwaonyesha wakiwa location, wana shoot video ya wimbo huu hapo. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, kwa sababu ndo mara ya kwanza JUX na Diamond nadhani kuwepo katika kolabo ya nyimbo moja. Kwa hiyo watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu. So ngoma hiyo hapo ipo kwenye album, unaweza kuitafuta na kuisikiliza pia. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Wambela ambayo amefanya na Ruby. Tunamfahamu Ruby ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, mmoja kati ya watu ambao wana sauti nzuri sana. Kwa hiyo amefanya naye ngoma Wambela ambayo tayari ipo na watu wameshaisikiliza. Lakini pia Jinako yupo mle, Joh Makini yupo mle kwenye album ya Juma JUX. Kwa hiyo unaweza kuitafuta ukaisikiliza, alafu uniambie ni ngoma gani hasa ambayo wewe unaikubali kwenye album ya Juma JUX ambayo inaitwa The Love Album. Wasanii sasa hivi wameamka na kuanza kutoa albums. Ni msanii gani ambaye wewe unatamani labda leo hii usikie anaachia album yake na utakuwa wa kwanza kwenda kuinunua? Hebu niandikie kupitia comment box ambayo iko hapo chini, alafu tuone na kuwa vipi. Ni nani ambaye unatamani sana? Kwa sababu Diamond sasa hivi ana album yake, Jux huyo hapo sasa hivi ana album yake. Ni msanii gani ambaye unatamani sasa kwamba na yeye aje na album yake ambapo unatamani na ngoma ziwe kali, ashirikiane na wasanii gani? Dondosha comment yako kupitia comment box ambayo iko hapo chini, alafu tu discuss, tujadili, tuone inakuwa vipi. Au sio? Hii ni E-Trending, mastori kibao ambayo yanakuwa na trend unayapata hapa kupitia Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa nasi.